Habari yako?
Salama. Karibu.
Asante. Samahani kama imekuwa surprise. Nilikuwa mitaa hii, nilikuwa kwa rafiki yangu pale, nikaona sio mbaya kama nitakuja kuwasalimia. Samahani lakini kama nimekuja bila kukupa taarifa.
Sawa, usijali.
Okay, thank you. By the way, zawadi yangu niliyokuletea vipi? Uliipenda?
Kiasi chake.
Wai kiasi chake? Hmm? Au ni vidogo labda niongeze vingine?
Wala hata. Ila ilikuwa ni ghafla sana ambapo haikuwa ni kitu cha mazoea upande wangu. Unajua nini, Amina? Watu wengi sana ambao wanakuwa tabaka lao la juu la kimaisha hudhani maskini wengi sana ambapo hitaji lao la msingi ni kujaza tumbo, na ndio silaha kubwa sana kuweza kuwatawala maskini wale, kwa sababu tumbo ndo kiungo pekee ambacho hakina shukurani. Kinaweza kikapata sasa hivi kikahitaji tena baadaye. Kwa hiyo kuponza fikra ama kuponza mwili mzima na mazingira yote ya hali ya mtu ni kitu rahisi sana upande wake. Kitu kingine, ubaya wake upelekea hata kuharibu psychology kabisa na kufanya mtu unakuwa duni kifikra, kufikiria kwamba nguvu zangu zinanihitaji mimi ili kuweza kulishibisha tumbo langu, na kupelekea kulemaa kusubiri msaada huu. Ni kitu ambacho sikihitaji kabisa kitokee kwa dadangu. Mimi na wewe tulimalizana kule juu, na ndio maana sikuhitaji shukurani yako yoyote ile, kwa sababu Mungu hajaninyima vyote. Ameninyima mali, ameninyima fursa, lakini sio afya. Nina afya njema kabisa. Naweza kutoka kwenda kupambana hata kama napata 300, 200 ni ya kwangu ya halali. Hata kama ni kila ugali ndani ya miaka yangu yote na mboga yake ikiwa ni kachumbari, ni ya kwangu ya halali. Sijapewa msaada na mtu yoyote.
Alvin, samahani kama nimekufanya ujisikie vibaya kutokana na msaada wangu. Lakini mimi sijafanya kwa ubaya. Nimefanya kwa uzuri tu. Lengo langu lilikuwa ni kutoa shukrani. Ila usijali. By the way, nimependa ujasiri wako. Unajua ni vijana wachache sana ambao wana fikra kama zako. Nikwambie kitu Alvin, vijana wengi ambao wako hali ya chini Wakipata fursa kama hii, huwa wanaishikilia vizuri, huwa wanaikamatia. Lakini imekuwa tofauti kwa upande wako. Umeonyesha msimamo wako, umeonyesha jinsi gani unatamani kujipambania, umeonyesha jinsi gani unajiamini wewe mwenyewe, unaamini nguvu ulionayo, unaamini kazi yako, unaamini maisha yako. Nimependa sana. I like it. But kama nimefanya ujisikie vibaya kwa namna yoyote ile, naomba unisamehe, halikuwa lengo langu. Nice day.
Amina, wala sijajisikia vibaya. Pia kama ndimi yangu imetumika kuongea vitu ambavyo vimekukwaza sana, naomba unisamehe. Ila nahisi tu ni mipaka niliyojiwekea katika maisha yangu ili kuweza kupata uhuru wa kifikra. Samahani sana. Na kuhusu msaada wako nimeupokea, asante sana.
Asante kwa kushukuru. Okay, basi mimi nikutakia wakati mwema.
Sawa, karibu tena.
Sawa, msalimie Maya.
Sawa. Umekuwa mzururaji wewe siku hizi wewe.
Nilikuwa natembea tu kidogo kakaangu. Unajua nakuwa mpweke sana hapa ndani. Alafu nimekutana na mgeni wako hapo. Alafu nakukuta na wewe upo kwenye hiyo hali. Vipi, amekukwaza tena nini?
Hapana Mayasa. Hamna, kuna muda mwingine unakuta nimechoka tu maisha na nini. Kwa hiyo wala hata yeye amekuja hapa tumezungumza basi kaondoka. Wala hata sio chanzo cha mimi kuwa hivi.
Kwa kwema kabisa.
Kwema kabisa mdogo wangu.
Lakini anaonekana anajali sana. Yaani anajali kuhusu wewe na mimi pia. Anaonekana ni mtu mzuri kwetu.
Ni kweli. Na ana utu pia.
Asa kaka, unaonaje kama akiwa karibu na mimi au tuseme labda akawa tu kama familia, yani tukamweka kama kwenye mtu wa karibu na sisi. Tukawa tunapiga naye story, akawa anakuja anavyojisikia. Unajua bado ana wasiwasi, eh? Anakuja haji muda mwingine. Wewe unaonaje labda akawa kama rafiki yetu hivi?
Hapana Mayasa. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Hatuwezi kuruhusu kuongeza mtu wa tatu aliyakuwa sisi wenyewe wawili bado maisha yetu hatujayapatia kuwa vizuri.
Lakini mimi namaanisha kuwa rafiki yetu tu, kwani kuna ubaya gani? Au atakuwa anaishi hapa? Sinazungumzia urafiki tu.
Hata akiwa rafiki, takuwaje na rafiki ambaye sina muda naye? Unajua muda wangu mwingi sana naupoteza nikiwa kazini. Na hususan kichwa changu kimetawaliwa na mawazo ya ni lini naweza kukwamuka katika hali hii na kuweza kumudu gharama zako mdogo wangu. Mtu ambaye ananiumiza kichwa changu kwa asilimia kubwa sana ni wewe. Nafikiria ni lini ambapo nitaweza kubadilisha maisha yako, kubadilisha hali yetu, na wewe ukaonekana kama ni wanawake ambao wapo huko mtaani, ukawa kama wao. Tatizo lako lililopo la maradhi yako likaweza kutibika na kuisha. Ndio kitu ambacho kinachoniwazisha sana. Kwa hiyo nikisema eti namuongeza naye awe si rafiki yangu, atahitaji nimpe muda, atahitaji nimpe wakati. Yeye atatoka kule anapotoka na kuja kwangu kupata angalau muda wa kuzungumza na mimi, aliyakuwa mimi huo muda sina wa ziada. Siwezi kufanya hivyo mdogo wangu.
Sawa, lakini mimi nahisi sio kwa ubaya.
Sidhani kama anaweza kataka muda kwako. Lakini anaweza kawa anakuja hata kunisalimia mimi pia. Kama utakubali.
Nisikilize Mayasa. Nina njaa hapa. Yaani unaniona muda wote nimekuja nimenyongea hivi. Ah, tumboni kwangu si hali. Naomba nisaidie chakula dadangu nile kwanza.
Lakini nahisi kitakuwa kimepoa maana nimepika muda mrefu. Alafu kuna muda nitaka nipashe afu kiberiti hakuna.
Wewe niletee hivyo hivyo bwana. Tumboni huko anasemaga kuna mvuguvugu, vitachemka tu huko tumboni.
Eti vuguvugu. Sawa, ngoja nikuletee.
Mume wangu, mimi nafikiri hili swala linazungumzika. Kwa hiyo haina haja ya wewe kukasirika. Haina haja mambo ya mchana kuyaleta mpaka usiku. Hebu tumwepushe shetani apite. Tukalale. Vitu vingi tutazungumzia asubuhi. Muda umeenda sana. Tukalale.
Amina, mimi nafikiri ungeniacha tu peke yangu. Ungeniacha nipate muda wa kutafakari zaidi. Kwa sababu kile nilichokitarajia kwenye ndoa na kile nilichokifikiria naona ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna muda naona hata aibu. Naona aibu kutembea huko njiani. Naona aibu nikitoka kazini. Napishana na watoto wa wenzangu. Lakini mimi nafika hapa, mambo ni yale yale. Kuna vitu vingi sana navimisi Amina. Nipe thamani yangu kama mwanaume ndani ya nyumba.
Lakini mume wangu, mimi sijamaanisha hivyo. Eh? Just imagine. Umeniacha mimi ndani, umehama kitandani, umekuja kukaa nje na baridi hili. Vipi kama ukipata homa? Eh? Mambo mengine tungeacha tu, tungemwepusha shetani apite. Tukalala, vitu vingine tutazungumzia asubuhi. Sio lazima mambo tuyafanye yawe marefu ambavyo vinaweza vikazungumzika au tunaweza tukaacha tukafanya mambo mengine. Kwa nini lakini? Kwa nini sisi always tumekuwa sisi ni makelele ndani ya nyumba, ni malumbano ndani ya nyumba, hakuna maelewano, hakuna masikilizano.
Wewe, mimi kuzungumza swala la mtoto ni kupiga kelele? Eh? Hata niseme zaidi ya mara 10,000 Amina. Nadai haki yangu mimi. Ni ipi thamani ya tendo la ndoa? Ni ipi thamani ya kuwa na kitanda ndani?
Basi sawa. Mimi ndo mwenye makosa. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe mume wangu.
Mimi sidhani kama kuna maombi au kuna dua au kuna chochote kile ambacho nitakuwa kifanyike. Unatakiwa ujitafakari sana. Jitafakari sana wewe mwanamke. Kwa sababu kuna vitu ambavyo naviona kabisa ni mimi naona kabisa ni changamoto au matatizo. Matatizo yapo kwako. Kwa sababu mimi hata kwenye familia yangu mimi hakujawahi kutokea mgumba, hakujawahi kutokea mtu yeyote yule ambaye hana mtoto. Ha? Mimi sasa hivi na mdogo wangu ananiambia sasa hivi kuna binti kashamtia mimba huko. Ha? Alafu mimi kaka yake nipo nipo tu. Sasa uone sasa. Moja kwa moja inaonyesha dhahiri kabisa kwamba matatizo yapo kwako. Wewe una matatizo. Unabidi ujichunguze sana. Yaani ukiniona mimi nalalamika, naongea, inabidi ujichunguze wewe. Hebu jitafakari, jitafakari sana, jitafakari. Yaani kuna muda usinifanye basi nijutie, usinifanye mimi nijute kuwa na wewe. Kwa sababu gani nijutie? Kwa nini? Mimi nafikiri nimeshamaliza.
Na sitaki kuzungumzia tena hilo swala la mtoto. Sitaki kabisa kukusikia ukizungumza. Mimi ninachotaka kusikia unakuja kwangu unaniambia bana nasikia kichefuchefu, nikakuletea ndimu, sijui nasikia sijui hichi, nikufanyie hichi, siku imepita miezi kadhaa, nikununulie baby nini la mtoto lile. Ndio ninachokitaka mimi basi, sio kitu kingine. Hizi porojo zinasaidia nini sasa? Ni muda wote kujilizaliza, kujilizaliza, lakini hamna chochote kile. Sijui kinachokufanya unalialia ni nini sasa. Kwani kuna msiba hapa? Kuna mtu kafia humu ndani? Ah. Niko nimekaa zangu nawaza vitu vyangu vya msingi, unaanza kunitia, ushaniharibu kabisa mudi yangu yani kabisa. Kama maneno wewe mniache wewe, nitakutia mabanzi wewe.
Mume wangu.
Kaka, mimi najua umechoka sana kakaangu. Najua jua la huko nje linapiga vibaya mno. Lakini kaka, unadhani wewe ukilala hivyo tutapata pesa kweli? Eh? Na najua pia ukitoka hapo ukienda huko barabarani na hivyo unavyoumwa na huo mguu, najua utaumia zaidi. Na utarudi hapa umechoka, umechoka. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja hivi.
Haya, una wazo gani?
Mimi leo nataka niende nikakusaidie kazi yako. Kaka, mimi sitaki kuongea chochote. Na sitaki unikataze leo, nataka niende, nimeamua. Kama wewe unaweza basi na mimi naweza vile vile.
Mayasa we. We Mayasa wewe. We mwana we. Unadhani labda mimi na enjoy sana kutembea huko nje nalijua jiji? Au nimeajiriwa manispaa labda nisafishe huu mji? Mayasa, shukuru Mungu hapa nyumbani kuna huu mwarobaini unakupa kivuli. Huko mtaani kivuli unachokipata labda cha nywele zako. Nipa gumu mdogo wangu, nipa gumu. Ushawahi kutembea barabarani, jua linawaka unasikia harufu ya nyama choma kumbe ni ngozi yako. Mdogo wangu, mimi najua fika kabisa wewe unatamani kupambana. Unatamani unisapoti. Lakini wewe kwangu mimi sio mzigo. Na nina furaha kabisa kukutimizia majukumu yako kila kitu. Kwa sababu gani? Mimi pia natamani wewe uwe mchacharikaji, usije kuwa tegemezi. Sikushindwa kukupa 200 300 ukaange miogo hapa nyumbani. Ila hali yako wewe hairuhusu Mayasa. Sawa dada. Alafu mimi nachokiogopa ni wewe kupata tatizo lolote hapa katikati. Hatuna akiba yoyote ndani. Utaniingiza kwenye madeni tu bure mdogo wangu. Eh? Tadaiwa mimi. Kwa sababu siwezi kukuona wewe unapata tabu mimi nikakaa ndani. Nitaenda tu kukopa huko kukulumua mambo nikupeleke hospitali.
Sasa mbona na wewe unaumwa mguu? Na ndio maana umelala hapa.
Ah. Mimi siumwi, naumwa nini? Niletee roba langu niondoke. Mimi mzima kabisa. Wewe niletee roba langu niende bwana.
Wewe si unaumwa hapo kaka, unajikaza tu, unajua unaumwa, kwa tulia na mimi nikatafute.
Mayasa, kaniletee roba langu mimi niende nikapambane. Nani anaumwa mguu? Mguu wangu uko vizuri tu. Wala sipumziki, nilikuwa tu nimejilaza tu kidogo hapo nikusanye kusanye nguvu. Tayari sasa hivi niko skanga. Tena kama tena ngoja nikachukue mwenyewe tu roba langu.
Neli, Samahani mume wangu. Nilikuwa naomba unipe japo dakika 5 tu tuongee.
Amina, unataka tuzungumzie kuhusu nini labda? Ha? Una kitu gani labda kipya au kigeni kwangu ambacho unaweza kukizungumza nikakuelewa? Eh? Sema nakusikiliza. Yaani na mambo mengi yani kuliko hata unavyofikiria hivyo. Una kitu gani labda kigeni au una neno gani jipya ambalo unaweza kukizungumza kwangu mimi nikakuelewa? Eh? Zungumza. Labda kinaweza kikawa ni cha umuhimu sana kuliko hata hii kazi naenda kuifanya huko. Nakusikiliza.
Nilikuwa naomba samahani kwa kilichotokea jana mume wangu. Najua yote ni makosa yangu. Naomba unisamehe. Haitajirudia tena. Unajua mume wangu sio vizuri kuamka na hasira za usiku. Jana kutwa nzima nimekufanya umeshinda vibaya kwa ajili yangu mpaka usiku, umelala na makasiriko. Kwa hiyo nikaona sio vyema kama utaenda ofisini ukiwa na mahasira. Ni vizuri kama utaachilia mbali ukaanza siku yako vizuri. Naomba unisamehe mimi mume wangu. Makosa yote ni ya kwangu.
Aha, safi sana, safi. Yaani kumbe wewe inaonyesha kabisa dhahiri unanifanyia makusudi wewe. Unanikosea kwa makusudi ukitegemea kwamba mimi nitakusamea. Si ndio? Yaani usiku unamuona kabisa mwanaume wako ka panic, unamwacha kama alivyo, unasubiri atulie, alafu ndo uje umombe msamaha, si ndio?
Lakini mume wangu, nilikufuata pale usiku kwenye kochi, hukutaka hata kunipa nafasi ya kunisikiliza. Nilikufuata kuomba msamaha, lakini wewe ndio hukutaka tu kunisamehe.
Nisikilize Amina. Wewe unacheza na akili yangu, alafu wewe unacheza sana na hisia zangu. Kwa sababu unaona kama vile unanimudu. Ni kweli unanimudu, lakini hata kama unanimudu usicheze na hisia zangu kabisa yani. Sawa? Usifanye mambo yako kwa makusudi ukitegemea mimi nitakusamea. Wewe unafanya makusudi. Yaani mimi naamini hata huko kutokuzaa kwako pia unanifanyia makusudi wewe. Wewe kuna dawa ambazo unatumia unatoa ujauzito wangu wewe.
Bwana Ngalipa.
Alvin kama Alvin.
Naam kaka.
Inakuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Yaani tangu umesikia kwamba mafuta yamepanda bei hapa mjini, wewe ukaona bora uongeze jitihada kwenye utafutaji wa makopo. Nayo yamepanda bei nini?
Hapana Bwana Ngalipa ndugu yangu. Ila kupanda kwa mafuta kumesababisha vitu vingi sana viweze kupanda bei mtaani. Kwa hiyo ile hela niliyokuwa naipata mara ya kwanza iliweza kukizi kila kitu tunachokihitaji. Ila kwa sasa imekuwa ndogo kutokana na vitu vimepanda bei. Kwa hiyo kama nilitakiwa nikusanye makopo yaishie humu, sasa hivi natakiwa nikusanye yafike hapa. Kama nilikuwa napata 300, natakiwa nipate 600 ili niweze kumudu hali ya hewa au kuweza kumudu kununua unga ule ule niliokuwa naupata.
Unajua mimi ninavyoona, yani ni kama unajitafutia tu matatizo, kwa sababu dadako ndo hali yake ipo kama vile pale nyumbani. Na wewe mguu wako ndo kama hivyo unachechemea, unachechemea, unachechemea. Sasa ikionekana na wewe unakuja pale nyumbani unakaa tena, unakuwa mzigo. Hivi ni nani ambaye anaweza kutafuta kweli?
Kusema ukweli Ngalipa, hali ya dada yangu wala hainivunji moyo wala kunifanya nijisikie unyonge sana. Hapana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo upanga kila hatima ya binadamu. Huenda Mungu ndo alimpangia vile na akatupangia sisi maisha haya. Kwa hiyo mimi naikubali hali yangu Na ndio maana kila panapokucha lazima nitoke kwenda kutafuta ili dada yangu asije akajisikia mpweke. Angalau basi niweze kumtimizia hata haja ya tumbo. Ndio maana nahangaika sana.
Nakuelewa. Nakuelewa tena nakuelewa sana kaka. Hiyo sasa ndiyo maana ya mwanaume. Hiyo ndiyo maana halisi ya wewe kuitwa mwanaume. Sasa mimi nina mchongo ndugu yangu. Leo inapofika mida ya jioni jioni na kuomba uje pale nyumbani nikupe mchongo. Ni mchongo wa hela ndugu yangu, sio masiala.
Mimi bana, mambo ya kishenzi shenzi bana, mimi sitaki Ngalipa bwana. Unavoniita niite na issue yako kweli iwe issue ya muhimu ya kazi.
Alvin, unajua iko hivi. Mimi nikitaka kupiga joki na wewe, nitakuita pale nyumbani, tutaongea upumbavu, masiala masiala, tutacheka, tutaenjoy. Ila nikiwa na issue serious, lazima nikwambie serious kama hivi ninavyokuambia. Hii issue ni ya hela na sio utani. Ila nakuomba uje pale nyumbani nikupangilie misondo, mambo yanyooke kama hivi, kwa sababu mchongo wenyewe umenyooka.
Basi sawa. Hata mimi niendelee kushughulika kwanza na hii shughuli yangu hapa, kwa sababu ndo kwanza nimeanza ni da. Nikiangalia siku ya leo bado nina hatua nyingi sana za kuendelea kupiga hapa mtaani. Sasa nizunguke zunguke, nipige mitaa yangu hata mitatu kwanza. Nifikishe hata hii roba hapa. Alafu kwenye machweo ya jua hivi mimi nitakuja hapo nyumbani nisikilize ndugu yangu nataka kunipa mchongo gani huo. Kalipa wewe.
Basi sawa, ila nina ushauri. Unajua ni bora ungeanzisha ile process ya kupita kwenye zile nyumba za kishuashua zile ambazo zina mafensi zile. Mle huwa wanatunzaga vyupa mle ndani. Itakusaidia sana kwenye issue yako.
Washua alikwambia wapi wanakunywa vibobo vibobo hivi? Wenzako wananunua yale magaloni yale ya lita 5, lita 10, wanaota disposal pale, si ndio anasema vile, wanatia. Wenzako wanaenda na glasi tu. Wewe ndio utakaa unazunguka na chupa mtaani.
Kwa hiyo mimi ndo mshamba.
Bwana we, niache nidili uswahilini kwangu.
Ay, oh, Jua alfajiri limeshamiri, mtaani tukanda mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani nazurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola wangu. Aibu yenu nyinyi kwangu